Lazima watu watakimbizana wakati wa kampeni, lazima wakati wa kampeni watu watakimbizana. Kwa hivyo sio mara ya kwanza kushuhudia vitu kama hizo upande wa Luoland. Wako na hiyo rekodi ya kufanya vita wakati wa kampeni. Kitu yenye mimi nitaambia watu wa huko, tusicheke, kwa sababu kuna watoto wa watu waliumia pale.
Watu washare hii life bwana, wa tap tap ili sianguke. Please munisaidie tu.
Kuna mtoto wa mtu, kuna
Watu wa tap tap ili sianguke.
kuna mtoto kuna mtoto wa mtu kuna mtoto wa mtu aliuliwa, kuna mtoto wa mtu aliuliwa pale.
Yeah.
Kuna baba ya mtu alipoteza watoto wake, sahii watabaki bila baba.
Yeah. Yeah.
Kuna mama pale aliuliwa, atabaki yatima.
Yeah.
Hatuwezi cheka kwa sababu jambo kama hilo limefanyika. Kitu yenye mimi nitaongea na jamii yetu ya Wajaluo, kwa sababu ni majirani zetu, wasiwe wepesi wa kushawishiwa kuuana wenyewe kwa wenyewe in the name kwamba wanasikiza viongozi wao.
Yeah. Yes. Yeah.
Saa zingine viongozi wanakuja wanaisha.
Yeah.
Kuna viongozi walikuweko hali nyuma, unawajua.
Yeah.
Nani alijua Raila atakufa hii Kenya?
Yeah. Hakuna.
Hakuna mtu alitarajia Raila anaweza kufa. Na siasa isiwange kwamba ni mwisho ya maisha yao yenye wanaweza fanya chochote kile chenye wanataka kufanya.
Yeah.
Na mimi huwa ninasisitiza hivi, vyombo vya usalama vyenye viko Kenya wawache kuegemea saidi moja ikifika masuala ya siasa.
Yeah.
Ati yule ambaye ako kwa kiketi anaweza ongoza vyombo vya usalama ili ikuwe upande wake. Kitu polisi kama wangesimama firm, wangecontrol hiyo kitu mapema sana, na hata hakungekuwa na hiyo vita.
Yeah.
But polisi walilala, waliona hiyo kitu ikitendeka na wakalala kabisa, wakaachana nayo kabisa. Juu barabara zilianza kufungwa mapema kabla hata hao waingie.
Yeah. Yeah.
Unaona, walianza kuona watu na mapanga mapema sana. Kwa nini wakati wa maandamano polisi wanakuanga mpaka na magari za kunyunyizia watu maji, vitu kama hizo zikitendeka, lakini hiyo haikuonekana. So rafiki yangu Mluya wa Ruto, kucheka tunaweza cheka, lakini usione kwa mwenzako kunaungua, wewe ucheke useme nyumba yangu ni ya chuma haiwezi chomeka ndani. Hiyo ni kitu ambacho tunafaa tukashifu sisi wote na tuikatae kwa kabisa. Na kwa jamii zetu, wenzetu Wajaluo, kitu yenye wamefanya ni makosa, na hata dunia mzima na Kenya yetu mzima tunawashangaa kwa sababu saa hii siasa kila mtu anafanya kila kona.
Ni sawa.
Siasa ya kupigana wenyewe mpaka mnafika mahali mnakatana mapanga, wawachane na hiyo siasa. Hiyo siasa watoke ndani, wasionyeshe uprimitive wa kisiasa.
Ni sawa. Asante sana kiongozi, asante kwa mawaidha yako, tumefurahia na tumeyasikia. Acha tuyasikie from Jaco Kumbo. Jaco Kumbo, ulikuwa unasema aje? Karibu.
Hata mmeweka taarifa ni kama muktasari.
Ah, sema karibu kakangu.
Chenye mimi nilikasirika naye juzi, mbona watu waende waguze Sifuna?
Yeah.
Mimi sio mtu wa one term, mimi ni two term unajua, lakini Sifuna ni mtoto ye.
Ah,
Mimi ni mtu wa two term, lakini Sifuna ni mtoto ye.
yeah.
Hiyo kitu ikunifurahisha mimi, hata leo sijalala usiku juu nataka hii kijana akimbie kimbie kidogo na atarudi chini mwenyewe, si ati anawekewa mawe, wanafungia barabara, wanamaanisha nini?
Lakini aha.
Hii Kenya ni yetu sisi wote.
Sawa, Jaco. Yeah.
Jasto, sikiliza mzuri, hii Kenya ni sisi, ni yetu sisi wote,
Eh, ongea ongea. Nimekupea, nataka nipee nani hapo Silas hapo aongee kidogo.
sio lazima waanze kufungia watu wengine.
Yes.
Mi nataka hao Sifuna kukimbia huko, sisi watu tunakimbia huko, yaani kila mtu anakaa kwa Kenya na uhuru.
Yeah.
Sasa wakianza kufungia kijana mdogo ni kama wanamuogopa, basi wamwachilia, watabidi sisi watu wengine tuanze kuhama.
Yeah.
Mi ni mtu wa tutam, na uambie Ruto mi ni mtu wa tutam, lakini aachilie wanajeshi wake hawa watu wake mpaka wanaua polisi mpaka hata yani, unajua Wajaluo wana akili saa zingine wanaua hadi polisi
Wacha na polisi aliuliwa na polisi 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 aliuliwa na watu wa acha nikusaidie kitu moja.
badala wakamue. Ngoja watu hawa watu ni washenzi, badala wakamue tu hii pesa wakina Sifuna kidogo kidogo, wakamue wachukue uliona Ol Kalou walitafuna. Naona mimi sio mtu wa Sifuna, unajua hata wewe unajua mimi ni mtu wa tutamu, lakini je, ilifanyika jana iko mzuri juu ni kama ndugu yetu mkubwa kidogo, na upate ameuawa mahali, hata kama wewe msupport utasikia mbaya, hata wewe tu mwenyewe jasusi ungesikia mbaya.
Lakini Jack, nataka nikusaidie kitu moja.
Nataka niongee kitu moja hapa ndio nipeane nafasi hapa. Jack, ukweli ni kwamba for now tunalaumu Wajaluo, lakini nataka inafaa tusaidiane.
Eh.
Sisi ni Waluya, lakini huyu kijana ni wetu, inafaa tusaidiane kufikiria na kusaidiana kimawazo. Mimi naweza kashifu hiyo kitendo walifanya mbaya kupigana, lakini lakini turudi kwa ukweli.
Yeah.
Unajua siasa ambayo Sifuna wanapiga, ndugu yangu, tuseme tu kweli, siasa ambayo Sifuna wanapiga si siasa ya nini ya siasa ambayo itafanya watu at least wafurahie, ama si siasa, yani tuseme ni siasa bila ajenda. So ajenda yao Sifuna anatembea akitusi. By the way, unakumbuka wakiwa Busia, Sifuna alitusi Oburu Odinga, akatusi Gladys Wanga, wakaambia kina Gladys Wanga, tunakuja Homa Bay na hakuna kitu mtafanya. Wakatusi huyo mama vibaya sana. Wewe uli expect nini kama Jack Mluya? Umetutusi na usikuje kwetu, alafu wewe na kifua ati sababu sasa wewe ndio kusema, uli expect nini ikue hapo? Ilikuwa tu lazima Sifuna wapigwe sababu walitusiana, na kitu ambaye mimi ningeweza sema niambie wakina Sifuna saizi wapige siasa ya sera, wachane na matusi. Sifuna saizi anahitaji Gladys Wanga sababu anajua Gladys Wanga kuna watu Homa Bay wenye wako na kura. Sifuna anahitaji Oburu juu anajua Oburu penye yako ako na wafuasi ambao wako na kura. Asiwatusi, akiwatusi Wajaluo si watu wazuri. Wajaluo walipiga Kenyatta, Wajaluo walipiga Uhuru, Wajaluo walipiga Kibaki. Hakuna president Mjaluo hajaipiga. Lakini for now Mjaluo ako na hasira sababu Raila ametaka uongozi miaka yote hajaipita. Saa hizi Mjaluo ako na hasira, anasema mimi sitaki maneno, nakaa kwa serikali. Wewe unamtusi na unaenda kwake. Ndugu yangu, tuambie kijana yetu, hata kama anataka kura, anataka kuwa president, aende polepole. Siasa si ya matusi, saa hii ni mapema. Haikuwa wakati wa Sifuna. Hata yeye Sifuna angeenda first round ashindwe, ndiye akuje na hiyo siasa ya matusi. Ndugu yangu, unasimama mara ya kwanza na unajipiga kifua, unaanza kutusi watu. Alienda Busia wakatusi Otuoma, Otuoma ni mwingine alinyamaza. Wakaenda nini, wakaenda mpaka Kakamega wakatusi Barasa, Barasa alinyamaza, hakuna chenye alifanya juu alijua hawa ni ndugu zangu na ni vijana wangu, hakuna kitu Barasa walifanya. So hiyo kiburi hawawezi peleka Luo Nyanza, watapigwa ndugu yangu, tuongee tu kweli. Sifuna waende wapige siasa ya polepole, sababu Sifuna bado ni kijana mdogo, tunamhitaji huko mbele, lakini hii siasa ya kupigana mapema, hawa watu nakwambia Jack, Wajaluo ni wabaya, serikali iko nyuma ya Wajaluo saizi, watakufanya namna gani? Watakupiga mapanga. Alafu kumbuka kwamba umesema hapa kuna askari alipigwa. Askari kupigwa, alipigwa na watu wa kina Sifuna. Wacha nikwambie leo, askari alipigwa na watu wa kina Sifuna. Unakumbuka venye Babu Owino alisema ati maaskari tunapigwa na nyinyi mko hapa, kaeni kwa hii gari mtufuate. Hivyo ndivyo walienda mpaka wakapata askari wamesimama, akasema sisi tunapigwa na nyinyi mmesimama hapa, ndio wakapiga huyu askari wakaua. Si ati hii ni nini ilipiga askari. Wakina babu walikuwa na maguns pia, wamebeba mapanga kwa magari. Hata tumepigiwa simu kutoka Jakaranda. Jamaa anasema kuna vijana walitoka Jakaranda wakaenda, walibebwa kama maguni, hawajarudi mpaka saa hii. Wamelala huko kwa mitaro, wanapiga simu, sijui mimi niko kwa kichaka. Yesu Loya, kama unajua Yesu Loya, sijui wako wapi. So unaona vitu kama hizo, Sifuna waende polepole bwana. Karibu sana ndugu yangu, acha Jaka niongeleshe. Kuna Otis, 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 karibu ndugu yangu.